Wengine wengi tumeshuhudia ile video ikimwonyesha mke wa Tundu Lissu akilia.
Regarding the situation in Tanzania. Thank you very much.
Nataka tufahamu pengine chanzo kilianzia wapi.
Sasa amesema nisiingie kwenye gari. Nisiingie kwenye gari. Amna. Si tunakatazwa kuingia kwenye gari? Tutalala hapa. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Tutalala hapa. Tusichezeane.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikamatwa mnamo tarehe 9 kule mkoani Ruvuma. Ilikuwa ni baada ya kumaliza kuhutubia umati wa wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliofurika katika eneo lile.
Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani. Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi. Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani. Tumemaliza kwa amani. Sasa mimi nafahamu michezo ya jeshi la polisi na ya CCM wanaowatuma.
Jeshi la polisi lilimkamata likimtuhumu kwa kosa la uchochezi, na mnamo tarehe 10 Aprili alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni la uchochezi na kosa la pili ni la uhaini. Kesi ilipanga kusikilizwa tarehe 24 kwa njia ya mtandao, lakini haikufanikiwa kwani Lissu alikataa kesi hiyo kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Na kesi ilipangiwa tarehe nyingine ambapo itasikilizwa tena tarehe 19 mwezi huu wa 5, ambapo mtuhumiwa atafikishwa mahakamani moja kwa moja.
Tuliahidi kwamba tutapigania haki ya wananchi kushiriki kwa mujibu wa sheria ambacho saizi ni maarufu kabisa, kifungu cha 180 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inafanya marekebisho mwaka 2022, kifungu ambacho kinatoa haki ya wananchi au umma kushiriki katika mashauri ya jinai. Kwa tunafurahi kwamba tumetimiza ahadi yetu kwa ujumla wetu kama jopo. Kwa hiyo nafikiri at least katika aspect hiyo hatuna deni. Sasa kunapokuwa na haki kuna responsibility pia. Kwa hiyo watu wetu tunawaomba, kwa sababu masharti ya mahakama ni kwamba wale wanaokuja kuhudhuria wajiconduct properly, yani wajitahidi kuwa na nidhamu. Sasa wasituangushe sisi ambao tumevuja jasho na damu mpaka kufikia uamuzi huu. Watakapohudhuria tarehe 19 waje kwa utulivu ili wasitoe kisingizio kwa mtu awaye yote kwamba unaona sasa tulikuwa tunakwepa kitu kama hicho.
Tarehe 13 Mei, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitoa taarifa ya kukamatwa kwa naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, huku alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Alikuwa kwenye maandalizi ya kusafiri kuelekea nchini Ubelgiji ukiwakilisha chama kwenye mkutano wa Umoja wa Kimataifa wa Kidemokrasia, kwa Kiingereza International Democracy Union IDU. Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU umetoa wito kwa mamlaka zinazohusika nchini Tanzania kumwachia huru mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu.
I'd like you to know one thing, that the arrest and persecution of the Honorable Tundu Lissu, the leader of the Tanzania's main opposition leader, Chadema, is not just an attack on one person, but it is an assault on the principles of freedom, justice, and the rule of law.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi ni mke wa Tundu Lissu Alicia Magabe kuongea kwa kulia akiomba Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU wamsaidie mume wake aachiwe huru, kwani kwa makosa ambayo yanamkabili Tundu Lissu, kama atakutwa na hatia, adhabu yake ni kifo.
Tundu Lissu would have been here had he not been arrested and charged for treason, which in Tanzania carries the maximum penalty of death. Thank you very much for allowing me to be here and speak to you all regarding the situation in Tanzania. Thank you very much.
Long live Chadema, long live Tanzania, long live the Democracy Union of Africa, long live the International Democracy Union. God bless us all. Thank you.